Hii ni mojawapo ya zile kesi ambazo tuliambiwa kwamba zimeachwa, zile kesi za kipumbavu, za usumbufu, za kusumbua watu bure. Tuhuma ya iliyopo mahakamani inasema hivi, huyu askofu ameambia wananchi kwamba wakiwa nani hii muwa nani hii, Hilo ndio kosa, wakiwa nani hii muwa nani hii. Sasa kwa mtu wa akili ya kawaida kabisa ya kibinadamu mahali popote, ukimwambia kwamba aliyesema ukiwa nani hii muwa nani hii amekosa, atakwambia kwani kuwa nani hii ni kitu gani? Ni kitu gani? Anadaiwa amesema hivi, si mna majembe na mna mapanga na mna visu, wakiwa nani hii muwa nani hii. Hiyo maana yake wakiwa nani hii muwakate mapanga, majembe. Mtu akisema mkiwa nani hii muwa nani hii, maana yake anasema muwakate kwa majembe au muwachome visu. Kesi isiyokuwa na kichwa wala miguu, kesi ambayo lengo lake ni kusumbua watu tu, kutisha watu kwamba ukizungumza tusiyoyapenda sisi tutakushtaki, hata kama hakuna akili kwenye hiyo charge sheet. Ndicho kilichotuleta Singida. Yeah. Na tuliambiwa na rais na ile tume yake ya wazee ile ya majaji ya ma-IGP walituambia kwamba hizi kesi za kipuuzi hizi zitaisha. Inaelekea hazijaisha. Leo mimi nimesafiri Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam ili kuja kuambiwa kwamba hakimu hayupo. Fikiri katika zama hizi za teknolojia tungeweza kupata taarifa kwenye simu zetu kwamba kwa wenye kesi Singida wiki hii hakimu mkazi hayupo. Tafuteni utaratibu mwingine wa kufanya nini, badala ya kuingiza watu gharama kutoka Dar es Salaam kusafiri kuja mpaka Singida ili tuje tuambiwe kwamba hakimu hayupo, nendeni. Kwa haijaendelea. Hakimu akisema unasema hewala. Tumesema hewala. Tutarudi tarehe 28 mwezi ujao. Mara ya kwanza katika miaka zaidi ya 7 kuwa sahihi zaidi. Kwa ni mapenzi yangu nisiwe nasimamia hizo kesi, zisiwepo, ili nisiwe na hangaika kuja kusimamia watu kwa kesi za uonevu huu. Kama ingekuwa mapenzi yangu watu waache kuonewa, waache kufunguliwa makesi ya kijinga jinga haya yasiyokuwa na kichwa wala miguu, ili mimi nifanye kazi nyingine na muda wangu. Muda wangu ni mdogo sana na makazi mengi sana, badala ya kuja kupotezewa muda na mkiwa nani hii mwa nani hii inaitwa ndio kosa. Kwa hiyo nitalazimika kuwatetea wakishtakiwa, kwa sababu inaelekea bado tuna mambo ya ujinga ujinga wale ya kufungulia watu makesi ya bure.